Habari yako?
Salama.
Kuna vita naiona kwako.
Ndio.
Kuna vita naiona kwako. Kuna wakati ukienda chooni kujisaidia unapata choo kwa shida.
Ndio baba. Ndio baba. Sahihi.
Yaani unaweza ukajisaidia hivyo, wakati mwingine kinatoa kama chambuzi.
Sahihi.
Hii hali sio ya kawaida kwako, wala sio issue ya constipation, wala sio issue ya maji. Hata ukinywa maji, hata ukila matunda bado hali inakuwa ni hivyo hivyo.
Ni sahihi.
Nikusaidie?
Ndio.
Kuna mama mmoja alikuja kwenye ndoto.
Nisaidie. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ni mama mdada alikuja kwenye ndoto.
Ndio.
Akachukua mate yako.
Ndio.
Mate.
Ndio.
Akachukua na maji maji ya sehemu za siri.
Ndio.
Akaenda kuharibu afya yako
Ndio.
bila sababu yoyote. Na hiyo siku uliota ndoto kuna mwanamke amekuja unafanya naye mapenzi.
Sahihi.
Ha?
Sahihi baba.
Ndio siku ambayo alichukua mate, alichukua maji. Na kuna vitu vyako vingi sana vimeharibika.
Ndio. Ni sahihi baba.
Vingi vimeharibika, viendi sawa sawa.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Mpaka kuna wakati ulikaa ukajiuliza, kwani nakosea wapi?
Sahihi kabisa.
Fungulia siri na kufungulia kodi.
Ndio baba. Ndio baba.
Leo yule mwanamke anaanguka chini saizi na anapoteza fahamu, na nyota yako inarudi, afya yako inarudi, baraka zako zinarudi.
Ndio baba. Ndio. Nashinda. Asante baba. Asante baba. Asante baba.
Na kila maji aliyoyachukua kwenye mdomo kama mate na sehemu siri, anarudisha vyote.
Amen.
Sema rudisha haraka.
Rudisha haraka.
Rudisha haraka.
Rudisha haraka.
Rudisha haraka.
Rudisha haraka.
Rudisha.
Asante.
Siku ya Ijumaa
Ndio.
ufunge masaa 12.
Ndio baba.
Siku ya Ijumaa usile chakula masaa 12.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Na siku ya Ijumaa soma sana
Ndio baba. Ndio baba.
kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hasa mpaka wa 11.
Ndio baba. Ndio baba. Asante baba.
Umenisikia?
Ndio baba.
Anaenda kanawishi kichwa chako pale maji.
Asante.
Kichwa.